Mtazamaji, kwenye kiziba mkonga, baraza la waandishi wa habari nchini kwenye kongamano lililoandaliwa mjini Busia limewataka wanasiasa kuwaheshimu wanahabari wanapotekeleza majukumu yao wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wakizungumza kwenye mkutano huo, imebainika wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi wanasiasa ambao huwatumia wanahabari msimu huu wa kisiasa kwa manufaa yao.
Ni kwa mujibu wa maafisa wanaosimamia kitengo cha mafunzo katika baraza la waandishi wa habari MCK, wakiongozwa na Julius Sigei pamoja na Teddy Evans, ambao wamewataka wanasiasa kutambua kuwa waandishi wa habari nchini wanatekeleza majukumu muhimu ya kufahamisha na kuelimisha nchi. Hivyo basi wanapaswa kupewa nafasi yao bila mwingilio wowote.
Tunawashauri wanasiasa waone wanahabari kama marafiki yao. Wanahabari ni wananchi wazalendo wa nchi hii na wanafanya tu kazi yao kupasha habari. Hawako siasa, hawako upande huu ama upande ule. Kwa hivyo tunawaambia wanasiasa wawape wanahabari nafasi wafanye kazi yao.
This is a constitutional job, and therefore any forms of intimidation, we want to call upon politicians not to engage in that. And any person who has complaints about any journalist or media house, we have a formal process of addressing those complaints. So we have a complaints commission at the Media Council of Kenya, and we will be rolling out these conversation and interventions across the country. We'll engage security agencies so that then they also support journalists to undertake their constitutional jobs.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Siaya muda mfupi tu baada ya kukamilisha warsha ya siku 2 ya mafunzo kwa waandishi wa habari kutoka kaunti za Magharibi na Nyanza, maafisa hao wameelezea kusikitika na baadhi ya matukio hapo awali ambapo waandishi wa habari hapa nchini walishambuliwa na kudhulumiwa na wanasiasa, swala ambalo ni sharti likomeshwe mara moja.
We have had instances where journalists have been intimidated, they have been harassed, they have been beaten, their tools of trade have been tampered with, and therefore that creates the genesis of this conversation where they should give journalists an opportunity to do their job. And we saw this happening during the party primaries, but again, that's why it has informed the training.
Kutokana na hayo, baraza hilo linaendeleza mafunzo kwa waandishi wa habari ili kuwahamasisha jinsi ya kujilinda na kufuata utaratibu unaofaa wakati huu wa msimu wa siasa, ikiwemo kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Tuko hapa kuwafundisha wanahabari jinsi ya kuripoti maneno ya uchaguzi kwa njia ambayo haileti vurugu, ila inaleta mafunzo ili tuwe na uchaguzi wa amani. Wakifuatilia hiyo code of conduct ambayo inasema maadili ambayo inafaa tufuate, kwa hivyo tunaweza tukaripoti kwa uchaguzi kwa njia iliyofaa. Kwa mfano, haifai waandishi wa habari waripoti kwa namna ambayo kama kuna mabishano tunarudia yale mabishano kwa njia ambayo inafanya siasa, hali ya siasa na violence iende juu. Tunawaelimisha wanahabari na pia kuwapatia vijitabu vidogo ambavyo vina maadili yale ambayo inafaa tufuate.
Wakati huo huo, baadhi ya waandishi wa habari ambao walihudhuria warsha hiyo wamesifia mafunzo hayo, mbali na kutoa changamoto kwa wamiliki wa vituo vya habari nchini kuweka mikakati inayofaa na kuhakikishia usalama wao wakati huu wa msimu wa siasa.
Sasa hivi sisi tunaweza sema kwamba these are refresher courses for journalists. We also call upon the media owners to ensure that they also provide security for their journalists on the ground, especially the correspondents who are interacting with these politicians and goons on the ground, especially right now when it is an electioneering period. We also pray that they also empower them. So basically we'll say thank you so very much, and we really, really need much of these trainings.
Tumeaminika na Wakenya wote kuona kwamba na kuhakikisha kwamba habari ambazo zitakuwa ni habari ambazo ni tendeti na zile zinazofaa.
Let shun away from fueling this election violence.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Siaya.